Sikupata taarifa ya kufungiwa nyimbo zangu, ila nimeona tu kwenye mitandao. Nimeona na hata sikumbuki nimeona wapi, lakini ile kupewa taarifa rasmi kama msanii labda nikaitwa ama nikatumiwa barua kuambiwa kwamba nyimbo zangu hizo mbili Chura na Nimevurugwa zimesitishwa, sijapewa taarifa hiyo. Lakini baada ya kuona huko kwenye mitandao, niliona si mbaya nikampigia katibu wa BASATA. Nilimpigia simu ili aweze kunielewesha na nijue kwamba hicho kitu ni kweli, kwa sababu kwanza nilikuwa siamini kama ni kweli, ni kitu tu ambacho nimekikuta tu huko kinapostiwa, sikuweza kukichukulia hivyo. Kwa hiyo nikaona nipige simu ili nipate uhakika kwamba hichi kitu ninachokiona ni kweli. Nikamuuliza, hivi ninachokiona ni kweli? Akaniambia ni kweli. Lakini nilikuwa na maswali yangu mawili matatu ambayo niliweza kumuuliza kwa sababu mimi mwenyewe pia yamenichanganya mpaka sasa nakosa majibu. Mfano nikianzia na wimbo wangu wa Chura. Wimbo wa Chura ulifungiwa mwanzo, nilitumiwa barua nikaitwa na wizara, lakini wizara pia ilikuwa na vitengo vyake karibu vyote, walikuwa BASATA, walikuwa TCRA, walikuwa bodi ya filamu. Yaani kilikuwa kikao ambacho ni kikubwa, kimekusanya watu wote ambao wanahusika kwenye wizara. Na makubaliano yetu, walisikiliza nyimbo, waliona video, na kweli video ilikuwa na shida. Na mimi nilikiri pia video yangu ilikuwa ina shida. Na niliomba msamaha kwa hilo, nadhani mnakumbuka hata kwa Watanzania ni kupitia media niliomba msamaha kuhusiana na utengenezaji wa video ile. Tulikubaliana kwamba nitengeneze video mpya kwa sababu audio haina shida, nikafanye video nyingine ambayo haitokuwa na shida. Na kweli nilitimiza hilo, nilitumia gharama zangu tena nyingine, nikafanya video mpya ambayo haikuwa na shida na waliipitisha, na hiyo video ikachezwa, kwa sababu nilipewa barua na waziri, nakumbuka kipindi kile alikuwa Mheshimiwa Nape, nilipewa barua na nikaambiwa niite vyombo vya habari nitangaze kwamba Chura imefunguliwa. Nadhani mpaka process hizi zote zinafanyika mnaweza mkaona kwamba jinsi gani ilihakikiwa pia na kuonekana kwamba haina shida, na ndio maana nikaambiwa niite waandishi wa habari nitangaze imefunguliwa. Sasa inavyokuja kufungwa tena kwa mara ya pili, mimi nakosa majibu kwamba je, maamuzi ya kwanza labda hayakuwa mazuri, kwa sababu hata kama ni BASATA na TCRA ndio wanahusika hapo. Kwenye kikao changu walikuwepo, BASATA walikuwepo, TCRA walikuwepo. Sasa nashindwa kuelewa kwamba tatizo ni nini. Audio mbona walisema ni nzuri nifanye video mpya. Tatizo ni nini? Video mpya mbona niliifanya kwa makubaliano na wao na waliipitisha na ndo wakanipa ruksa ya kuweza kuisambaza. Kwa hiyo ni majibu ambayo sina kiukweli, na hata nilipoongea na katibu kuhusiana na hilo, yani majibu ambayo nimeyapata kiukweli hayakunifanya ridhishi. Sababu tu ananiambia sijui watu bado wanalalamika, sijui mtaani watu wanaitwa Chura. Lakini nikamwambia katibu, hata kama watu wanaitwa Chura mtaani haihusiani na kufunga nyimbo, kwa sababu kama mtu amepita barabarani akaitwa Chura, sidhani ameitwa kwa sababu nyimbo inapigwa. Hapana, hata mkizuia nyimbo, watu kama wamezoea kuita watu hivyo, ataitwa tu, haihusiani. Si kwamba eti mtu kasikia nyimbo ya Chura ndo akamuita mtu Chura. Hapana, ile ni kitu ambacho watu wameshajitengenezea hivyo wao huko. Hakihusiani kwanza na mimi, kwa sababu mi kama msanii nilitunga nyimbo yangu, sikumaanisha kwamba mwanamke aliyejaliwa aitwe Chura, na kwenye nyimbo sijasema hivyo, watu wanaweza wakaisikiliza, na hata kwenye video mimi sijasema hivyo. Ni kwamba wao tu wenyewe labda, kwa sababu asilimia kubwa nyimbo zangu hata Shindu unakuta mtu anaweza akaniita mimi Shindu, yani kutokana labda na mimi mwenyewe jinsi nilivyo, najikuta kwamba ngoma zangu watu wanazipelekea kuziita hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi kukikwepa na sina makosa, kwa sababu ndo niko hivyo. Sasa nitajikata nyama niwe mwembamba? Siwezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mashabiki wanavitengeneza wenyewe kutokana na mimi jinsi nilivyo, basi na wale watu ambao wako kama mimi wanaitwa hivyo. Lakini nilishasemaga waniite mimi mwenyewe nilotoa nyimbo yangu ambayo nimeandika, lakini wasiite watu wengine, ila siwezi kuzuia kama watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo bado nashindwa kuelewa kwa nini wimbo wangu wa Chura ulifungiwa. Ila ukiacha Chura, imeniuma zaidi Nimevurugwa, kwa sababu ni wimbo ambao jamani, ukiusikiliza ule wimbo mwanzo mwisho hauna hata chembe ya tusi wala neno baya. Yani ile ni nyimbo ambayo nilizungumzia vitu vingi sana, na nakumbuka wakati natoa Nimevurugwa, kuna gorofa lilidondoka, watu wakaumia, sijui huko. Yani kuna matukio ambayo yalitokea, wanafunzi, kuna kipindi walimu waligoma, ikaja Yaani nilijaribu kwenda na wakati ule ambao ulikuwa upo kipindi kile, nikaandika kwamba walimu wamegoma, sijui ndio maana wanafunzi wamefeli, nini, sijui mkandarasi alopewa, sijui simenti kaiba ndio maana gorofa sijui nini. Yaani hivyo nimejaribu kuelewesha kwamba rushwa wanazokula watu zinafanya nchi na yumba yumba. Yaani ukiangalia ni vitu ambavyo kwa mfano kama huo mstari ambao unasema rushwa wanaokula ndio nchi na yumba yumba, ni kitu ambacho hata mheshimiwa alivyoingia madarakani ni kitu ambacho yeye amekisafisha. Yaani karibu kila kukicha amekuwa akidili na watu ambao wamekula rushwa, watu ambao wamekwenda vibaya ili kuweka nchi sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi gani nyimbo yangu mimi ndani ilikuwa inafundisha, lakini nashangaa na yenyewe imefungwa. Kwa hiyo mimi nakosa majibu sahihi kiukweli, lakini labda naweza nikaja kupata majibu sahihi baadaye, ila kwa sasa nashindwa kuelewa sababu kubwa za nyimbo zangu kufungwa ni nini. Nimejaribu kuzielezea zote mbili, nakosa ile jibu kwamba SNURA labda ulifungiwa hapa kwa sababu hii, ulifungiwa. Sijapewa bado majibu kiukweli.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.